Hello? Hello? Hey, yes. Hey. Ah, basi sawa, nafika sio muda mrefu. Sawa. Roy, samahani kidogo. Jamani. Vipi? Vipi mke wangu?
Pole na kazi.
Okay, asante. Mke wangu, naomba niende nikapumzike kidogo kwa sababu kuna sehemu nilipitia, kwa hiyo nimechoka sana. Ila naomba uandae watoto kwa sababu kuna sehemu nataka tuende tukatembee leo. Sawa? Ndio.
Sawa.
Ah, okay, bye.
Katika maisha nimejifunza mengi sana. Miongoni mwa hayo ni swala la muda. Nimeamini unaweza kununua saa lakini sio muda. Na laiti kama ingekuwa inawezekana, basi mambo mengi tungeliyarekebisha.
Waalaikum salam.
Bwana, huu mguu huu naweza nikasema wa kwako, lakini wa kwangu. Baada ya kukaa siku nyingi, siku mbili tatu sijakuona, nikaona leo nifike nje nikuone.
Sasa.
Lakini kuna yalonileta ambayo yamo ndani ya kichwa changu, lengo na madhumuni kwa nikwambie. Lakini kabla ya kukwambia, kwanza nikuombe samahani.
Mzee mwenzangu, hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukanikosea. Wewe ongea tu.
Mzee mwenzangu, uko mbali
Sasa
na umri uliokuwa nao, hali si kwa kama hivyo.
Ndio.
Nikaona nikushauri uoe, umri umeshakwenda.
Yaani mzee mwenzangu hapo umeongea pointi kabisa. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kila siku katika akili yangu. Mzee mwenzangu, unajua nikwambie kitu. Siku zote koo anapofukuzwa na jogoo, yani huenda kondo, lakini anapofukuzwa na binadamu ukamatwa. Sasa kwenye hiyo harakati uliyoongea hiyo ni wazo zuri sana.
Nakuomba kitu kimoja. Usije kutafuta tena mzee kesha kwa kesha egama hivi. Utafute kidogo angalau eji eji hivi. Kwamba ile mbegu isije kapotea. Kile kinachohitajika kipatikane. Nani tena jamani? Nipo hapa kwa rafiki yangu hapa, kidogo tunazungumza. Nije? Kwema lakini. Nakuja. Asante, nakuja. Bwana, uko nyumbani wananihitaji kidogo.
Naam. Sasa
Kwa sababu nifanya harakati niende. Lakini nitarudi.
Afadhali ulivyokuja. Afadhali ulivyokuja. Wenyewe wamekuja hapa. Hapa wanataka pesa zao.
Hebu subiri mkono angalau.
Kaa kitako, kaa. Kaa. Afadhali ulivyokuja, wenyewe wamekuja hapa. Mimi nilikuwa sitaki wewe ndio unishawishi nikachukua vikoba. Wenyewe wanataka pesa zao. Nataka uzilete hapa. Unajifuta uso, jifute vizuri, nataka hela za watu. Sikutaka mie, wewe ndio ulinishawishi. Wenyewe washakuja hapa. Wasije wakanichukulia vitu vyangu.
Hakuna shida mke wangu. Kwa sababu ile tulikopa kwa malengo.
Hakuna Sawa kwa malengo, lakini mimi sikutaka. Wewe ndio ulinishawishi. Nasema vipi? Nakupa dakika hizi uondoke ukazitafute pesa za watu uzilete hapa kabla wenyewe hawajaja kanikusanyia kila kitu changu akachukua humu ndani. Ndio.
Acha nikazitafuta.
Nenda.
Lakini hizo dakika mbili mimi siruki mke wangu.
Hata kama huruki, nyanyuka, nenda, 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 nenda.
Na kwenda nitarudi.
Nyanyuka, nakupa dakika mbili wasije akanichukulia vitu vyangu mie. Ala. Nenda, nenda, nenda. Nakupa dakika hizi mbili. Ole wako ucholewe. Ala. Taka kuleta tabu hapa.
Naona hafla kama chafya.
Kweli bwana. Unajua tena mambo ya nyumbani kidogo hajakaa sawa, ameharibika huko.
Ndio.
Ndio kishindo chote hicho. Sasa kwenda kule unajua tena mambo ya ndani.
Sasa.
Kwa kutokana na mambo hajakaa sawa, nikaona tuliagana hapa, kwa nipite nikujulishe. Lakini kesho nje hapo kuna jamaa yangu hapo nimfuate kidogo. Nikaziwe kitu chochote nje niweke sawa kwa nyumbani.
Mzee mwenzangu bwana.
No.
Mimi na wewe kama pete na kidole. Lako langu, shida yangu yako. Kwani una shida kiasi gani?
Kama 30 tu.
30. Sasa hiyo si jambo dogo tu hilo bwana. Hebu nisubiri hapo kidogo. Sawa.
Inshallah, asante sana.
Wewe mwenzangu bwana.
Kweli bwana, lakini ndio hujui hali ya mtu, hajui mtu.
Muhimu kipenzi changu. Nahitaji kukuuliza jambo. Kuna kitu chochote ambacho kimejitokeza nyumbani kwenu?
Rohan, kwa nini unaniuliza hivyo? Na umejuaje?
Ndiyo, kwa sababu nimepishana na baba yako njiani. Nimemsalimia ila hakuweza kunijibu chochote. Na nimemwona yuko hai hai.
Umzoe tu babangu. Hata hivyo kuna jambo leo limetokezea nyumbani. Mama alinikopa pesa kwenye kikundi, leo amekuja ametaka pesa zao, ndio maana mmemwona baba yuko hivyo.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Ila Naomba nijiandae ili tuweze kuondoka, maana muda umekwenda sana.
Sawa.
Alma,
Vipi?
Samahani kwa kukuharibia muda wako. Hivi unafanya nini juu ya mdogo wako?
Sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Najua hata nikikwambia hauwezi kuamini. Nimemkuta Rohan kwa macho yangu anatoka na mdogo wako nyumbani kwake.
Yaani unamaanisha kuwa Rohan sasa hivi ameamua kuvuka mipaka, si ndio? Sawa, asante sana kwa taarifa. Nitajua mimi nafanyaje kwenye hili.
Sawa.
Hivi za harakati.
Safi, nashukuru alhamdulillah.
Hivi unavyoniona mguu huu bwana, nilikuwa nakuja nyumbani kuhusiana na ule mzigo wetu.
Sasa
Naona siku zimeshakuwa nyingi, nikaona bora nikufuate nije nikwambie, panapo majaliwa kesho kutwa nitakuletea ule mzigo.
Ah, mzee mwenzangu bwana. Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo ndugu yangu. Sawa, hilo harakati ya hiyo deni achana nalo kabisa, nimeshakusamehe kabisa.
Ni sahihi, lakini lazima sasa, kama nimeazima wajibu kurejesha.
Sikiliza mzee mwenzangu, mimi na wewe tunatoka mbali, sawa? Urafiki wetu katika hichi kijiji ni sawa sawa na pete na kidole. Kwa hiyo kuhusiana na hilo deni, mimi nimeshakusamehe kabisa, ni razi.
Sawa bwana, alhamdulillah, nimelikubali kwa hilo.
Alafu unakumbuka siku ambayo tumekaa pale nyumbani na ukanidadisi bwana, mimi bwana napaswa nioe.
Oho, tayari ushamuona
We. Tena nitafute binti.
kwa tukapose au?
Subiri kwanza, sio haraka. Nitafute binti ambaye kidogo mdogo mdogo. Sasa huyo binti nimemuona. Lile wazo wako Hebu subiri kwanza.
Kwa hiyo tukapose au?
Oh, binti yenyewe nilomuona ni binti wa kwako.
Sasa bwana wewe, mwanangu mimi atakuwa mwanao kwa sasa, sio wazee, rafiki, ndugu, tuko pamoja. Takuwa kuwaje nafikiri mambo kama haya?
Sawa sawa, lakini kumbuka kwamba umeniambia bwana, wewe ukitaka kuoa pale oa mtoto mdogo changamka changamka, ukioa mtoto mdogo unapata wajukuu mapema. Sasa nisikilize mzee mwenzangu, mimi nataka nioe kwako kwa sababu niunganishe ukoo na hali uliokuwa nayo hiyo hali ya umaskini. Mimi na nyumba ngapi hapa katika hichi kijiji? Na nyumba kibao. Mimi na maorofa na maorofa. Ile nyumba yangu ile pale ile ya kawaida tu. Na nitakujengea ile nyumba yako ile, nitaijenga orofa ile kabisa.
Ile?
Wewe una Masiara. Taijenga orofa ile. Tuunganishe udugu bwana.
Sawa. Nimekusikia. Pia nimekuelewa.
Sasa
lakini ningoje nikarekebishe huko nyumbani. Kwa sababu unajua huko nyumbani kutakuwa moto huko. Kwa hiyo shuti nikarekebishe na huko nyumbani.
Lakini sasa jikaze sana. Yaani utapofika nyumbani, yani jambo liwe la heri bwana.
Kwa kuwa jambo la heri. Ndio maana nikakwambia kwamba nikarekebishe huko nyumbani. Eh? So unajua tena huko akina mama huko. Kwa maana
Kweli. Sawa basi haina shida.
Asante.
Haya, na hilo deni achana nalo kabisa.
Inshallah. Asante.
Mzee wala mzee mwenzangu. Basi tutaonana pale. Kama kawaida wewe ukifikiwa huna kitu nifuate.
Inshallah, asante.
Usijali.
Asante asante.